Wachezaji wa Yanga wana wajibu wachambuzi ambao wengine ni waandamizi, ambao wengine wamekaa kwenye maiki miaka mingi, ambao wanasema Yanga mbovu. Ubovu wa Yanga uko wapi? Leo umetoa listi hapo ya wachezaji wa Yanga ambao wamefunga magoli mengi. Umemtaja Mudathiri ana goli 7. Haya, Dube ana goli 8. Depo ana goli 6. Allan Okello ni balaa zito. Assist mpishi ni yeye. Na wengine kibao wote kina Mohamed Hussein. Haya, ubovu wa Yanga uko wapi? Si ndio? Unakuja kuona Yanga ni timu ambayo imejipakulia manyama inavyotaka kwenye kila kitu. Wewe unakaa kwenye maiki unaiponda Yanga kwenye engo gani sasa hivi? Unajua Yanga kuiponda negative, cha kwanza inatakiwa usiwe na aibu, inatakiwa uwe na roho mbaya.
Ndio iponde Yanga.
Ndio iponde Yanga. Unaipondaje? Maana hata kwa sababu mpira ni sayansi, mimi nasema ni sayansi ya mpira. Yaani mimi sasa hivi naipondaje Yanga kwa mfano? Imemgonga mtu goli 6.
Wenyewe wanasema yani kwa hoja yao kuiponda Yanga wanaiangalia baki kimataifa zaidi.
Ah, sasa ni misini kimataifa. Kwani Simba kimataifa msimu imefanya nini?
Wametoka mapema.
Aya, hiyo Simba unaposema unaipa favoritism kimataifa imechukua ubingwa. Sasa ni hoja mbovu kabisa. Unaona vizuri? Yaani unapoiponda Yanga unatakiwa uwe na roho ngumu. Yaani uwe na roho mbaya afu una aibu. Nakwambia, unaipondaje timu inaongoza kila kitu? Wewe scope unaipondaje? Mimi naangalia huku, niambie unaiponda nini pale? Yanga Afrika. Mimi naangalia huku. Unaiponda nini pale Yanga?
Labda wengine wanaiponda wanavyosema mechi zao za maigizo, kama ulimsikia kiongozi wa timu moja alisema kwamba kuna wengine wanacheza mechi za maigizo.
Ah, maigizo kivipi?
Goli mvua ya magoli unakuta kama
haiwezekani. Ukisema maigizo, wewe mbona Yanga ishakugonga goli 5? Na wewe ilikuwa ni maigizo yale.
Alisema refa changamoto.
Hapana, refa wapi? Hivi kweli Yanga ambayo iligonga Simba goli 5 ilikuwa ni maigizo ile? Eh?
So watu walisimamisha.
Yanga ambayo ilikuwa ni ya moto. Ina watu wenye ubora kuliko Simba. Ilikuwa ni maigizo. Tuache siasa. Haya ndiyo ambayo mambo yanaharibu mpira wa nchi hii. Unaelewa vizuri? Mimi naendelea kuwasanua wana Simba. Wanapaswa kupambana kuhakikisha kwamba wanatambulika na klabu yao. Unaelewa vizuri? Mwanamke ambaye umemtolea mahali, umejitambulisha kwao, si ndio? Hata yeye atakuheshimu. Unanipata vizuri? Lakini yule from nowhere, hata ukweli unadhaulika. Ndio yaliyopo sasa hivi wanachama Lunyasi. Wanachama wa zamani tena sio saizi. Kwa sababu kadi hakuna.
Si mchakato anasema unaendelea
utakuja. Hivi unawezaje kuipambania Lunyasi saizi wakati kadi huna? Oh, mimi shabiki ndio nani? Tunaomba kitambulisho cha ushabiki kama unacho. Huna. Cha sasa kwa mujibu wa katiba hii huna. Unaona vizuri? Hii ina tofauti. Umemwoa mwanamke utamprotect, utamlinda. Kwa sababu nini? Ni mali yako. Unaelewa vizuri? Sasa ndio maana kuna migawanyiko saizi hapa. Dr. Mo mara anasema la kwake, nitataja watu, si kimekwenda kimerudi.